Mimi sitashangaa kwa sababu ni utaratibu wa Young Africa, kashampiga mara sita. Kwa ni utaratibu wa Yanga. Na Yanga ameendelea kumpiga Simba Sports kwa sababu anajua yeye ni bora Tanzania, ni bora ndani na hakuna mtu wa kumpinga hicho kitu. Ndio uhalisia. Lakini Yanga iliyo bora haina garantia kumfunga Simba aliyo mbovu. Kwenye mechi za ndani Young Africa hakuna mpinzani. Ndio maana Simba kafungwa mara nyingi na Yanga, Yanga achukua vikombe vingi kuliko timu yoyote, lakini kwenye uhalisia kimataifa Simba Sports hakuna mpinzani kwenye ligi yetu.
Bwana, katika mchezo wa jana Yanga kama ambavyo umesema alipata alama tatu, lakini hazikumwezesha kwenda mjini. Kitu ambacho kasema nimtafute Peter Passion ni kuhusiana na sabu ya mwalimu. Wengi walikuwa wanalalamikia kwamba akitoka Shabalala anaingia Shabalala, lakini jana akatoka Shabalala akawepo na Shadrack Boka akawepo, lakini mwalimu akamuofa. Kiufundi nini ambacho mwalimu alikiona na akafanya sabu ile ya kuswitch wachezaji ambao amewaswitch na wakaenda kumpa matokeo?
Mechi ya jana mwalimu alikuwa anahitaji timu ishambulie sana, yani total direct offensive, sio defensive. Yani anataka timu ishambulie muda wote na anataka watu wenye kasi. Ndio maana mwalimu alimvunja baada ya kuumia kwa Pacome Zouzoua, mwalimu alimtoa, alivyotoka Pacome akamwingiza Mudathiri. Lakini kabla ya pale mwalimu alikuwa anamtumia Max Nzengeli kama namba 8, wakati Duke Abuya kama namba 6. Allan Okello akatokea kushoto, Pacome anatokea kulia, Pacome anatokea kushoto, Okello anatokea kulia. Lakini mwalimu alivyokuja kuswitch baada ya Pacome kupata majeraha, ilimlazimu pia kumuingiza Mudathir Yahya basi ambaye ana spidi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo timu ikafanikiwa kuweza kupata mabao matatu. Unamsalimia nani? Okay.
Chelsea.
Chelsea.
Karudi.
Ndugu yako huyo.
Amerudi.
Yupo muda.
Deni nimerejea tena.
Kwa hiyo kwenye uhalisia ni kwamba mwalimu alitaka timu ishambulie na sio kushambulia tu, watu wenye kasi. Ndio maana alivyofanya mabadiliko baadaye alimtoa Allan Okello, si ndio? Akamuingiza Shadrack Boka, si ndio? Manake namna ambavyo Boka alivyo na speed, manake tayari mfumo unabadilika kwenye watu watatu, watu watano na watu wawili mbele, kwa sababu tayari kuna Dube na Depo pale juu. Kwa tayari kuna formation ina change kutoka kwenye mfumo wa kawaida kuja kwenye 352. Manake watu watano washambulie kwa speed. Ndio maana Young Africa baada ya kupata goli la kwanza wakarejea kipindi cha pili, angalia idadi ya watu wa kushambulia kwenye lango la JS Kabylie, walikuwa watu wengi. Tazama shambulizi ambalo limetengeneza kona, Allan Okello anapiga cross ambayo anafunga Depo kwa kichwa, goli linapatikana. Soma idadi ya watu kwenye box la Young Africa wako kwenye box la JS Kabylie wako wengi. Bao la pili kalihesabu. Kuna watu watatu wanne kwenye box la JS Kabylie wanakaba, lakini kuna watu watano wana push kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo mabeki walikuwa juu nani waanze naye. Shadrack Boka kwa spidi alionayo akapita aka overlap kwa spidi, timu ikapata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo ni mipango ya Young Africa walitengeneza kupata magoli matatu, lakini hii ni mbaya kwa sababu haijawasaidia chochote. Wanatengeneza heshima kumaliza na pointi 8, lakini haziwapeleki popote. Kwa hiyo ndio mpira jinsi ulivyo, lakini Young Africa ni timu pekee ambayo ilikuwa inahitaji kutengeneza heshima kwa nchi, lakini imeshindwa kubeba heshima ambayo Simba imebeba kwa miaka mingi. Huo ndio changamoto ambao wamepitia na hatimaye wamebaki.
Kwa hichi ambacho Young Africa imekifanya inajidhihirisha kwamba wao bado kujilinganisha na Simba bado wao ni wadogo katika michuano ya kimataifa.
Kujilinganisha, sijajua anamaanisha nini
kujilinganisha kwamba wao waliamini kwamba sasa hivi ndio mabest katika michuano ya kimataifa, kwamba wana timu bora, wana uongozi ulio bora, timu yao inaonekana kabisa imetulia, lakini mpaka hivi sasa wao wote wameondoka, ambao wao wameenda mara kadhaa katika hatua ya robo finali nao pia wameondoka. Kwa hiyo nao wameshindwa kuonesha kile kilicho bora kwa upande wao.
Wakati Young Africa ni inachechemea, wakati Simba anafanya vizuri kimataifa, wakati Young Africa ni inajitafuta kwenye michuano ya kimataifa, inatengeneza ubora wake, Simba Sports alikuwa anatengeneza heshima sana kwenye nchi. Alikuwa anapambania heshima ya hii taifa. Yaani anaishia robo, anaenda anapambana kweli kweli. Simba huyu mmoja. Na Simba alikuwa bora kweli kweli, Young Africa anajitafuta. Sasa Simba Sports wamebeba heshima ya hii nchi kwa miaka mingi, wakati timu nyingi zikiwa zinajitafuta kwenye ubora wake. Sasa wakati Simba Sports amedrop kwenye ubora wake, Young Africa iliyoko bora inashindwa kubeba heshima ya nchi. Ndio changamoto ambayo tunapitia. Nikupe historia fupi. Huu ni msimu wa 25-26 ambao Simba Sports iko dhaifu la hali, kila mmoja anaamini hichi. Lakini ni msimu ambao Simba Sports nyuma yake ametoka kucheza fainali na akiwa haiko bora, Anatengeneza timu, yani mwalimu aliyekuwepo anasema anatengeneza timu, lakini ametoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Hiyo ni Simba ambayo ni ya kawaida, si ndio? Lakini wakati huo Young Africa iko bora kweli kweli kwenye CAF Champions League, kaishia makundi tena. Kwa hiyo kuna utofauti wa timu ya Simba Sports na malengo yake na tofauti ya Young Africa. Young Africa ukiwafungua ubongo wao wanawaza sana ligi ya ndani, ndio akili na ndio uwazi jinsi ulivyo. Young Africa ndio maana ukiona ndio timu iliyoshinda magoli mengi sana kwenye ligi kuu kuanzia ligi inaanzishwa mpaka leo. Umenielewa? Young Africa ndio timu iliyofunga timu zote za ligi kuu mara nyingi zaidi, na Simba amefungwa mara nyingi kuliko mtu yoyote. Ndio ukweli huo. Na hivi karibuni kapigwa mara 6 mfululizo, si ndio? Sasa historia ya Young Africa imebaki kwenye ligi ya ndani. Kujitanua kwenda nje inahitaji process, sio jambo dogo. Simba Sports kurejea katika ufalme huu hajaanza jana. Kafanya miaka na miaka huko nyuma, si ndio? Kamtoa Zamalek 2003, watu wanakufa uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International Airport. Mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa unapatikana, si ndio? Baada ya Mkapa kuwauliza bana nini kimetokea, anasema Simba kamtoa Mwarabu huko. Umenielewa? Umati wa watu ulikuwa wengi, wengi, akaona hawa watu kwenye uwanja wa Uhuru shamba la bibi hawatoshi, wanapaswa kujengewa uwanja. Akaacha process za uwanja, JK kamalizia. Umenielewa? Jambo limeendelea kuwa hilo. Kwa hiyo kwenye uhalisia ni kwamba pamoja na kwamba Young Africa alikuwa bora, lakini ameshindwa kutengeneza heshima ya nchi, kwamba hii nchi itabaki mikono salama Simba akiwepo bora. Ndio tafsiri yake. Maana kama Simba angekuwa bora kama Yanga, tusingetegemea kuona Simba anabaki makundi. Maana ubora wa Yanga umeshindwa kuipa heshima nchi. Lakini kunyong'onyea au kuchechemea kwa Simba Sports, msimu tu mwaka jana katoka kucheza fainali. Simba ikiwa inatafuta inajitengeneza kwa mujibu wa Fadlu Davids, wanatengeneza kikosi, lakini wakaishia fainali. Na mchezo wa mwisho wa ligi kuu wamecheza mpaka mechi ya mwisho kama fainali ya dabi ya Kariakoo inaamua matokeo. Ndio maana nakwambia kwenye mechi za ndani Young Africa hakuna mpinzani. Ndio maana Simba kafungwa mara nyingi na Yanga, Yanga akachukua vikombe vingi kuliko timu yoyote, lakini kwenye uhalisia kimataifa Simba Sports hakuna mpinzani kwenye ligi yetu.
Unachokizungumza hicho manake kuelekea katika dabi ya tarehe 1 katika uwanja wa New Amani, kwa mujibu wa meneja habari wa Young African kwamba wao ndio wenyeji, mechi itachezwa pale pale wanapopata wao Guantanamo Bay. Kwa hicho ambacho umekizungumza, unaiona Simba inakwenda kustruggle kupata matokeo mbele ya Yanga?
Mimi sitashangaa kwa sababu ni utaratibu wa Young Africa, kashampiga mara 6. Kwa ni utaratibu wa Yanga. Na Yanga ameendelea kumpiga Simba Sports kwa sababu anajua yeye ni bora Tanzania, ni bora ndani na hakuna mtu wa kumpinga hicho kitu. Ndio uhalisia. Lakini Yanga iliyo bora haina garantia kumfunga Simba aliyo mbovu. Wala Simba aliyo bora hana garantia kumfunga Yanga aliyo mbovu. Ndio ukweli. Young Africa kama wanaamini wanaweza kumfunga Simba, wasiandae hii mechi. Waende hivyo hivyo. Si wanasema wanaweza kumfunga. Wasiende bila kujiandaa, yani waende tu.
Unavyojua Yanga wanaweza wasiende mechi, wasifanye mechi ya Simba na Yanga bila kujiandaa.
Ndio maana nasema sasa kama si wanaamini wanamfunga tu, basi wasijiandae kwenye hii mechi, waende tu alafu waone kitakachowakuta.
Okay.
Lakini kwenye uhalisia ni kwamba watajiandaa kwa sababu wanajua wao ndio wafalme wa ligi ya ndani. Yeah, of course ndio ilivyo. Young Africa ndio mbabe kwenye ligi ya ndani. Hakuna mtu yoyote iwe Simba na ndugu zake wote wanajua kwamba Young Africa ndio bora kwenye ligi ya ndani. Lakini Young Africa nao wanajua Simba anafanyaje kimataifa? Mbona huko ndo patamu na kuna fedha nyingi, lakini sisi hatufanikiwi. Kwa kila mmoja na ufalme wake. Kwa hichi ambacho kinaenda kutokea kwenye tarehe 1 mwezi wa 3, Young Africa wana imani kwa sababu wamezoea kufanya hicho. Back to back mara 6 amempasua, amemfunga mara nyingi zaidi kuliko mtu mwingine, ndio historia inazungumza hivyo. Kwa hiyo confidence ya Young Africa inapaswa isiwe kubwa kuelekea mchezo wa tarehe 1. Kupeleka Zanzibar isimaanishe kwamba Young Africa anaweza kupata matokeo. Simba sasa hivi imeamka, imeamsha ile morali. Wachezaji wapya waliokuwa kwenye timu imetengeneza utulivu kwa ndani ya timu. Michezo mitatu ya CAF Champions League Simba ametoka kupata sare michezo miwili, kashinda mchezo mmoja. Si ndio? Simba Sports imeanza kujipata. Imeanza kujipata. Sio kwenye kiwango kile, lakini imeanza kujipata. Baadhi ya nyota wao wanaonyesha ubora wao kwenye nyakati ngumu za Simba Sports. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo Simba wanaonyesha kwamba wao ni watu wa aina gani, sio wa kuwachukulia poa. Though Young Africa amekuwa na kiwango bora bila kukipinga. Sasa juzi Pacome kapata majeraha, hatujajua atakaa nje kwa muda gani, lakini tunaamini atakuwepo kwenye dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo uwepo wa Pacome, uwepo wa Maxi, uwepo wa Boubou Jamaa inaweza ikawa ni tofauti nyingine kabisa.
Umemuona?
Nimemuona benchi jana, wewe hujamuona?
Umemuona?
Nimemuona benchi, alikuwepo pale.
Benchi na kwenye pichi sawa?
Sasa dabi na historia ya kila Kila dabi kuja na mtu wake mpya.
Na una kauli yako kwamba dabi si kila mtu anacheza
Kwa hiyo unashangaa kutokea kwenye dabi. Sio kila mmoja anaweza kacheza dabi. Yani kuna dabi na watu wake. Na siku zote dabi huwa inakuja na historia ya mtu mwingine kabisa. Yani yule ambaye unamtegemea kwenye dabi atafanya wonderful. Anatokea mtu mwingine ambaye hukumtegemea kabisa. Yaani unashangaa hiyo dabi ya Kariakoo anakuja kuiamua Mwanengo au Mwangosi. Ukabaki unashangaa, he, Mwangosi ndo anaamua mechi tayari. Sababu tayari ameshafuata maelekezo, maandalizi ya ligi jinsi yalivyo, anaenda kuamua mechi. Anaweza kaja kuamua mechi Jospin Loemba ambao watu hawajategemea kabisa. Anaweza kaamua mechi Buba Jamaa wa Young Africa, ukabaki unashangaa.
au depo.
Huyu Buba au Alolio Maria Depo jana kapiga kamba mbili. Kwa hiyo anaweza kafanya hivyo kitu tofauti kabisa kutegemea. Kwa hiyo dabi haina mwenyewe. Ndio maana wataalamu wanakuambia dabi ya Kariakoo haina mwenyewe. Ndio maana nakwambia haina garantii kwamba wewe ukiwa mzuri utamfunga huyu au wewe ukiwa mzuri utamfunga huyu. Haina garantii kabisa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.